Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Eliakim Maswi ametoa wito kwa watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao kwa weledi, ufanisi na kuzingatia maadili, akisema kutofanya hivyo kumesababisha malalamiko ya wananchi kufikishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maswi ametoa wito huo alipokuwa akifungua rasmi mafunzo elekezi kwa wafanyakazi 79 kutoka Wizara ya Katiba na Sheria ya Tume ya Haki za Binadamu. Mafunzo hayo ya siku 3 yalifanyika katika ukumbi wa Chuo cha Uongozi cha Walimu Nyerere Kibaha mkoani Pwani. Amesisitiza kuwa watumishi wa umma wanapaswa kuwa waaminifu kwa serikali, kufanya kazi kwa weledi, kutumia vizuri muda wa kazi na kuzingatia maadili ya kazi. Pia ametaja umuhimu wa kujiepusha na vitendo vya rushwa na ufisadi, kutunza siri na taarifa za serikali, kuwahi kazini na kushirikiana kwa pamoja ili kutoa huduma bora kwa wananchi na kujenga uaminifu kwa serikali. Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa idara ya utawala na rasilimali watu kutoka Tume ya Haki za Binadamu, Gabriel Robi, ametoa shukrani kwa Katibu Mkuu kwa kuruhusu na kufanikisha mafunzo hayo. Ameongeza kuwa mafunzo hayo yamewajengea uwezo washiriki wote na tayari wameona mabadiliko chanya hasa katika upande wa maadili na mavazi. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.